Gym tunawahi, si ndio? Kwenye gym watu wanawahi. Yaani mimi nakwenda kusali alfajiri saa 10:15, nakwenda kusali alfajiri, maana ule msikiti naswali pale Istiqama wanakim saa 11:30 ndio tunaswali. Wakati mimi natoka saa 11:15 kuja msikitini, unakuta na watu wameshavaa tracksuit wanakimbia jogging. Na lakini tukubaliane, wengi ambao tunaokwenda kwenye jogging ni sisi Waislamu. Kweli si kweli? Naam. Sasa nyie mazoezi fanyeni, lakini mbona mnaumwa sasa? Wengine wanafanya mazoezi, wanafanya jogging, hawa hawa ukiwakuta msikitini anaswalia kwenye kiti. Sasa vipi? Ina maana gani? Na unajua sababu jogging sio jogging. Watu siku hizi wanapiga mziki, wanapigiwa bongo flavor, hip hop. Yaani unamkuta mtu anakata viuno kule kwenye kumbi zile. Wanakata viuno kule. Kwa hiyo ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi sana, tujitahidi sana. Sana sana sana. Sala, sala, sala. Kama wewe husali ni Muislamu bandia, feki. Kama husali na umekufa bila kusali, we feki. Tutakufanyia yote mambo manne, lakini mwanangu, kisago unacho. Kisago unacho, na adhabu ya kaburi ipo ndugu zangu. Adhabu za kaburi zipo na mambo yanaonekana yapo. Nimesimuliwa na mwanafunzi wangu katika darasa yangu pale nyumbani kwangu, na darasa pale nyumbani kila Jumamosi na Jumapili. Wanaokuja kusoma ni watu wazima na baadhi ya maimamu na walimu wa madrasa. Sasa amesimulia mmoja katika wanafunzi wangu, mtu mzima, yuko kwenye miaka 60 na wapo kwenye mazishi, wanamzika mmoja katika familia yao, wapo makaburini, wapo makaburini. Alitoka nyoka juu, nyoka akaja akatumbukia katikati ya kaburi. Watu walitoa, wala nyoka hakuwa na kazi na wao. Nyoka baada ya kuingia kaburini akapotea. Kwa hiyo watu wakabakia hata ile dua ona amin amin amin. Watu wamekaa staili ya namna kama vile mtu anataka anakwepa ngumi vile, amin. Huyo ni nyoka ameingia. Na wakati nafanya vipindi pale Radio Quran pale Haramain 2004 2005, 2004 2005, nilikuwa na kipindi kinachoitwa Meza ya Waja Wema, na kulikuwa kuna kipindi kinachoitwa Nafasi ya Mwanamke katika Uislamu. Mwenyezi Mungu atuongoze, maanake redio zetu kila zikienda hapa zinakwenda chini. Allahumma fil warhamu. Sijui tuna matatizo gani? Allah atuongoze. Sasa nilikuwa kwenye kipindi ya nafasi ya mwanamke katika Uislamu, nilikuwa na mtangazaji sikio, nilikuwa na Makata rahimahullah, ameshafariki, alikuwa anaitwa Makata. Sasa ikapigwa simu kutoka mkoa mmoja, radio wakati ile Radio Quran ilikuwa inakwenda mbali, wallahi ilikuwa inakwenda mbali sana. Ikapigwa simu, akaambia shekhe, kuna simu hapa, tupokee tumsikilize msikilizaji. Upokee, akaambia shekhe, samani mimi nipo makaburini, lakini nimesogea mbali na kaburi, kuna nini? Akaambia hapa maiti anaelekezwa kibla, anageuka, anakataa kuelekea kibla. Huo mkoa sitaki kuutaja na wilaya ilipokuwa, lakini ninayo kifuani mwangu. Maiti anaelekezwa kibla kama wanavyozika Waislamu. Yule maiti anageuka mwenyewe kama ungo dishi vile, kila akigeuzwa hivi anapelekwa. Sasa wale walikuwa kaburini wakati wanazika, sasa wakatoka wakaondoa ile shuka iliyofunikwa pale, akamwambia shekhe, maiti anakataa kuelekea kibla. Mnasemaje? Maiti anakataa kuelekea kibla. Basi akaambia hebu mgeuzeni. Basi watu wakasogelea karibu na kaburi. Sasa wakawa wanaambia jamani, mkisogelea kaburi linaweza likavunjika hilo tena, itabidi kuchimba lingine. Haya, akageuza. Shekhe akamwambia ambaye alikuwa anasimamia mazishi, mgeuzeni. Akageuzwa kibla yule maiti. Akamwambia mwacheni, mwekee mawe huku nyuma, si maanake maiti wa Kiislamu sana analia ubavu wa kulia, akawekewa mawe. Basi akamwambia hebu mwacheni. Basi yule maiti mwenyewe alikuwa anageuka namna kama kuna mtu ameshika nini remote, amegeuka mwenyewe akakipa kibla mgongo.
Imamu akasema mzikeni hivyo hivyo, kibla yake ipo. Watu wakafukia. Je, dhambi gani? Anakosa gani? Allahu a'lam. Kwa ndugu zangu, sala hivi sasa katika nguzo ambazo zimepuuzwa sana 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 ni sala. Tujitahidi kusali ndugu zangu, tujitahidi kusali. Leo mimi ni mwalimu pale Mkwajuni, nafundisha Arabic. Sawa, nimeingia form 3 boys. Form 3 boys, hiyo ni shule ya Kiislamu. Nilikuwa na kipindi sasa, mimi nilidhani wapo form 4, kumbe form 4 wapo katika mitihani pale. Nikakuta wamehamishwa ili kutoa nafasi form 4 wapate kuwa free zaidi, wafanye mitihani kwa utulivu. Basi nikamkuta mwalimu anafundisha history. Nikamwambia mwalimu, samahani, kwa sababu mwalimu unapokuwa mwalimu kuna wakati unakuwa mkali, kuna wakati mwalimu unageuka unakuwa baba, wakati mwingine unakuwa bibi mwalimu, unakuwa babu, wakati mwingine mwalimu unakuwa mshikaji. Sio kila wakati mwalimu unakuwa ni mtu wa kufoka foka tu. Nikamwambia asalamu alaykum. Asalamu. Nani ambaye ameswali alfajiri leo? Nikamwambia wale mnaokaa kempu kaeni chini, tulieni. Wale ambao mnaokuja day, nyosha mikono walioswali alfajiri. Wakanyosha. Nikamwambia wallahi naapa, kama mnanidanganya mimi, Allah anajua. Namuomba Mwenyezi Mungu, kama mnanidanganya na hamjaswali, Mungu sasa hivi achukue roho zenu. Wamesimama watoto 22. 22 nimewahesabu. Nikawapeleka mbele ya walimu wenzangu na second master. Nikamwambia angalieni, hawa watoto wametoka katika nyumba za Kiislamu. Inakuwaje? Sio nyumba za wasiokuwa Waislamu, nyumba za Waislamu. Watoto 22, chukua kwamba ni nyumba familia, chukua kwamba ni nyumba 22 hawajaswali. Inakuwaje Waislamu? Nimewachukua wale watoto, nimewapa adhabu ya kisaikolojia, wamekaa chini, wamenyosha miguu. Nikamwambia weka mikono nyuma, wakaweka. Nikamwambia huo ndio mkao watu wa motoni watakapokuwa wameshaungua, wamechoka. Mwanasema Mungu tumechoka. Ambia hapana. Wataambiwa ihsau fiha, kuweni mamumu. Watabaki Nikamwambia twendeni. Nikaenda kuwatawadhisha, wametawadha. Baada ya kutawadha nikamwambia wewe adhini, akaadhini. Hiyo ni saa ngapi unajua? Saa 4 kasorobo asubuhi. Baada ya kuadhini akakimu. Baada ya kukimu nikamwambia wewe swalisha wenzako. Wakaswali. Akawaswalisha. Baada ya kuswalisha nikamwambia nakupeni dakika, kila mmoja aombe dua Mungu toba kwa dhambi mlioifanya. Baada ya pale nimewatoa, nikamwambia twendeni darasani. Wakarudi darasani. Sasa mimi mwalimu nasimamia hili. Kwa nini wazazi? Sijui wazazi mmenielewa? Wazazi tumeelewana? Sasa yani wazazi hawana uzito na hilo. Yaani wazazi wanafurahia matokeo tu ya shule. Ah, mwanangu division 1 bwana. Lakini anapata division 1, kumbe katika ibada division 0.0. Hamna kitu. Tubadilike Waislamu na malezi ya watoto. Tubadilike na malezi ya watoto. Watoto wamebadilika. Sisi walimu tunayajua. Tuna mambo mengi tunayaona kwa watoto. Wazazi, simameni imara majumbani, malezi, hali ni mbaya. Kuna maadui wa Uislamu wapo underground kuwaharibu watoto wa kimaadili. Wapo underground. Na hivi sasa watoto wa kiume ni hatari sana kubadilika, kuharibiwa kuliko watoto wa kike. Watoto wa kike ndio hivyo, mtoto wa kike ni yai. Lakini watoto wa kiume hivi sasa ni hatari. Lengo kuu la dunia nzima, European country wanamtaka mtoto wa kiume, tena Afrika. Kwa hiyo Waislamu tubadilike, na mfahamu kwamba Waislamu nyinyi hampendwi, hampendwi, mnachukiwa na wasiokuwa Waislamu. Hii inayezungumza kutoka sura ya 3 kuanzia 118, 119, 120. Qur'ani yenyewe inasema Surat Ali Imran, ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi mnawapenda wao hawakupendeni.